Yes, leo tuko na miongoni mwa msanii wa kike anayefanya vizuri hapa Tanzania, anafahamika kama Agnes Baby. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
I'm good.
Leo umekuja kwenye kikao cha Taro. Wito wa Taro umeupokeaje na una kauli gani juu ya kikao ambacho kimeendelea ndani?
Kiukweli Taro ni moja ya shirika ambalo ni kubwa, alafu ni shirika ambalo linatutetea sisi wasanii. Kwa hiyo kuwepo hapa ni kitu kimoja kizuri sana na kikubwa sana. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wa wasanii wengine wa kike ambao tuna challenge kubwa na challenge nyingi tunazopitia. Kwa hiyo kuwepo hapa ni kutoa zile dukuduku zetu ambazo zinatukumba sisi wasanii wa kike, kama kunyanyaswa kingono, vile vile kama kuvaa mavazi ambayo sisi wenyewe hatufurahishi nayo, lakini kwa sababu tuko katika usanii na usanii nataka vile, lakini vile vile kwa wale wadau wetu ambao wanatulazimisha, mfano tuko kwenye management tunatupeleka tuishi namna fulani ambao sisi wenyewe hatupendezi nazo, lakini hatuna sehemu ya kuongea, hatuna sehemu ya kulalamika, hatuna sehemu ya kupeleka shida zetu. Lakini Taro wamepata nafasi ya kutusimamia na kuongea kwa niaba yetu serikalini. Kwa hiyo niko hapa kuwakilisha wasanii wengine wa kike ili haki zetu ziweze kufika katika serikali yetu, ili pia ituone wasanii wa kike na itubebe na tuweze kufika mbali katika yale tunayoyafanya.
Lakini we kama mtoto wa kike, game unaionaje kwa sasa hivi?
Game is very tough kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wa kike sasa hivi wameacha mziki. Ukiangalia wasanii wengi wa kike sasa hivi wanakimbia kwenye sanaa kwa sababu ya challenge nyingi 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 sana. Ikiwemo dadangu Vanessa. Vanessa ni mwanamuziki mkubwa ambaye alifanya sana vizuri kwenye game la muziki, lakini leo hii anakwambia hataki tena sana muziki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo mengi aliyompitia, alivumilia mpaka amefika sasa amesema I had enough. Sitaki tena muziki, mimi bora nifanye familia nyingine. Kwa kaua kipaji kwa ajili tu ya masuala ambayo yapo katika muziki anaopitia. Kwa hiyo hata sisi sometimes anatufanya mpaka tushindwe kuweka talent yetu vizuri ikasimama kwa sababu ya challenge ambazo tunakumbana nazo.
Na ni wanawake wengi ambao walikuwa ni role model wa Vanessa na wakawa wanaamini kwamba kwenye mziki kama ambavyo Vanessa alivyokuwa anaonekana, alikuwa anaonekana ni mwanamke mwenye hela sana. Kwa hiyo wanawake wengi wakawa wanaamini kwenye sanaa kuna hela, lakini mwisho wa siku Vanessa akaja akasema kwamba the way mlivyokuwa mnaniona na maisha ambayo alikuwa anaishi ni vitu viwili tofauti, na akaja kuambia kwamba sanaa haikuwahi kumlipa. Wewe kama msanii wa kike ulijifunza nini kutokana na kauli za Vanessa?
Nilijifunza kuwa kwenye mziki fanya as a talent, lakini usitegemee malipo makubwa ambayo watu wanakuona nayo. Kwa sababu like Vanessa alivyosema, kama msanii wa kike unajigharamia vitu vingi sana, unalipa video, unatoa nyimbo, zote ni pesa, ni cost unaweka. Lakini mwisho wa siku unaonekana wewe ni muuni. Unaonekana wewe una tabia za tuseme zile ambazo mbovu. Unaonekana wewe kuwa na familia. Yaani ni mwanamke mmoja ambaye ni muuni, malaya, kama wanavyosema mdangaji. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe niko katika sanaa muziki. Lakini sometimes nasema mimi huku naona naonekana kama mdangaji. Narudi nyuma kwanza. Yaani naona kama sitaki kuingiza miguu yote kwenye muziki. Lakini ni talent ambazo wasanii wake tunazo na tunaweza kufanya. Lakini sanaa itubebi. Yeah.
Na Aggy labda ashakutana na changamoto nyingine labda ya maproducer, kwa sababu wanawake wengi wanalalamika unavyoanza kwenda labda studio, producer kuna namna ambavyo anasahau kwamba inatakiwa afanye kazi na wewe, mwisho wa siku anajikuta anakutaka kingono kinini. Changamoto kama hizo ushakuzipitia,
Nyingi sana.
unakabiliana nazo vipi sasa?
Ndio kama hivyo yani, unaona mimi kama nyimbo yangu ya mwisho nimetoa toka mwaka jana, nimetoa nyimbo yangu ya mwisho, sijatoa nyingine. Kwa sababu unaenda kwenye studio, unaongea na producer vizuri kwamba mimi nataka kuja kurekodi nyimbo yangu hivi na hivi, anakuambia session nzuri ni usiku. Then ikifika usiku ukienda anakuambia okay, utafanya private. Unajua tutakuwa na private, utarekodi vizuri na nini na nini, lakini unaona mazingira sio rafiki yale anakuambia. End of the day siendi pale ile sehemu. Kwa hiyo nakuwa nabaki sina cha kufanya. Kwa hata nyimbo zangu siwezi kutoa vile ninavyotegemea, siwezi kurekodi nyimbo zangu vizuri ninavyotaka. Inakuwa inanibana tofauti na wasanii wa kiume, muda wowote wanaenda kurekodi vizuri, wanatoa nyimbo zao on time. Yani tofauti na sisi wasanii wa kike.
Na kuna wanawake wengine ambao labda ni wasanii chipukizi, wanakuangalia Aggy, wanajifunza vitu vingi kupitia wewe, unawashauri nini kwa hizo changamoto ambazo wewe labda umepitia, unakutana nazo, unaziavoid. Unawashauri wengine wanawake, unawashauri nini?
Mimi nashauri kitu kimoja kwamba sanaa ni nzuri. Kipaji, kama una kipaji kionyeshe, lakini ukiwa msanii wa kike, unajua kuna vitu lazima uvipitie. Na kama unataka kufika mbali, na maana uwe na option mbili. Au uamue kupita katika zile challenge uende nazo, au basi ukubali kwenda kidogo kidogo. Kutana na challenge basi pumzika, zikiisha basi unaendelea. Lakini vikwazo lazima viwepo, tena vikubwa sana. Kwa hiyo ujifunze kuwa naingia kwenye mziki, mziki una challenge kubwa sana ambazo lazima ukutane nazo na huwezi kuzikwepa, ziko everywhere. Kwa hiyo bora tu at least wafanye kitu kingine mpaka sheria yetu itakapokaa sawa ya kumtetea mtoto wa kike. Ndipo kama una kipaji basi utakionyesha kuanzia hapo.
Na tunaamini kwenye sanaa msanii inabidi ajibrandi, awe na matattoo, manini. Tunaona Aggy hauna tattoo yoyote.
Yeah.
Sio kitu ambacho napenda au bado muda hujafika?
Mimi sipendi sana tattoo actually, kwa sababu mimi na shughuli nyingine nafanya ambazo huwa natakiwa ziniende officially. Kwa hiyo siwezi kuwa na tattoo. Lakini kwenye sanaa usipokuwa na tattoo wewe sio msanii. Msanii usipovaa uchi sio msanii. Kwa hiyo you see kuna vitu vinatubana sana katika sanaa. Yaani unafanya kuonyesha kipaji lakini hufanyi kama kazi.
Ushautana na management labda ikakulazimisha kufanya vitu kama hivyo?
Ndio.
Ulichukua hatua gani au ulifanya nini?
Nilikataa kumenejiwa na hiyo management. Nilivunja mkataba na nikaishi, nikabaki mwenyewe najisimamia kazi zangu mwenyewe mpaka nimepata management nyingine.
Labda uone kama ungechora tattoo ungefuata management inavyotaka, labda sasa hivi ungekuwa mbali zaidi hapa ulipo.
Yeah, maybe, lakini sasa kwenye management na vitu vingine ambavyo mimi nilikuwa siwezi kufanya, management yangu inaniforce mimi nikae kwenye apartment na wasanii wengine, siwezi. Management nyingine inanipangia kwamba sasa hivi Agnes hutakiwi kufanya kazi fulani, unatakiwa ufanye tu hiki na hiki. Siwezi kwa sababu sanaa ndio inachukua muda mrefu sana kunilipa kutokana na hali ya sisi watu wake tunaopitia. Lakini lazima nifanye kazi nyingine, hizo kazi nyingine management yangu haitaki. Kwa hiyo mimi kwenye management, yani kwa upande wangu hapana.
Kwenye game kitu gani ambacho kabisa ni Agnes hakipendi wala hakikubali?
Kuvaa nusu utupu.
Kuvaa?
Nusu utupu.
Agnes kabla hajatoka nyumbani ni vitu gani lazima avipe kipaumbele kwenye maisha yake au kwenye mtoko wake?
Perfume cha kwanza. Cha pili pesa. Lazima niwe na pesa kunifanya mimi niweze kulipia chochote ninachotaka.
Isiyopungua labda shilingi ngapi
Milioni 2 per day.
kwenye wallet?
Yes.
Kabisa?
Yeah, kabisa. Yaani bila milioni 2 mimi sitoki nyumbani. Yeah.
Ni washikaji gani ambao Agnes hawezi kuhang nao kwenye maisha yake?
Wale walamba lips. Alafu wale ambao wanavaa shingo fulani hivi, yani wanatembea mara wanajipodoa. Yaani mimi nijipodoe na yeye ajipodoe. Watu wa hivyo mimi siwezi kutembea nao. Never ever.
Ni aina gani ya zawadi ambazo Agnes hawezi kuzipokea kabisa, hata ukifanyaje hawezi kuzipokea?
Mimi mtu aniletee perfume sipokei. Yaani sipokei. Aniletee perfume sijui aniletee hata gari sipokei. Yeah.
Gari kabisa,
Sipokei. Kabisa.
iwe ya bei rahisi iwe ya bei kubwa.
Yaani hata nipe Range sipokei. Yaani hata iwe Vogue sipokei, hata Range Rover sipokei.
Kwa Agnes ni aina gani ya zawadi ambayo akipewa anaweza kaipokea?
Maua.
Kwa nini maua?
Yaani ndio kitu ambacho mimi naona naweza kuipokea, lakini mimi sitaki gari. Sitaki mtu aniletee sijui it's my birthday aniletee Range. Hapana, siwezi kupokea, utarudi nalo. Sipokei. Yeah.
Mimi nimefurahi kupiga story na wewe, labda kama una kitu cha kuwashauri mashabiki zako, rafiki zako, role model wako, na cha kuongea na mashabiki zako, you're welcome.
Mimi kwa kweli napenda kuambia mashabiki zangu wote waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Aggy Baby. Waendelee kunifuatilia kwenye social media zangu kwa jina la Aggy Baby, kwenye Facebook, Twitter, LinkedIn, kote nipo. Na soon nitaachia albamu yangu ambayo ina nyimbo 12, lakini siwezi kusema lini. Meneja yangu ataongea kupitia page yangu. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport, pia nawapenda sana.
Shukran.
Asante.